Vipi?
Poa poa, mzima kabisa.
Mzima? Hujaenda Mbeya wewe?
Sijaenda, umeenda ulienda inatosha. Unajua sote twende wote haina maana yote, lakini na mimi ambayo ulienda inatosha.
Jana bwana, kilichotokea mwaka jana kimejirudia. Na ukipita pita kwenye clip unaona wana Simba mmefurahi. Vipi kwa upande wako?
Mimi kwanza nimefurahi sana kwa sababu gani? Hii ligi ndio ligi, yaani waelewe ni ligi. Najua hakuna timu ambayo isiyofungwa, hakuna timu ambayo haipati matokeo. Yanga walijiamini sana, wakajua wanaweza hata jamaa wakavunja mwiko kule kwao. EF ni timu moja bora sana, wachezaji wazuri ambao wamepita Simba, wamepita Yanga, wamepita Azam. Kwa hiyo ina maana ni wanaelewa nini cha kufanya. Kwangu mimi ni furaha, unajua siku zote ni furaha. Kwa nini? Mimi mnyama leo anaua, akiwa mnyama anakaa juu pale kama vile kaida yetu. Mimi na imani waelewe, waelewe, waelewe. Hii ndio ligi. Kikubwa zaidi ambacho mimi jana nilichosikitika sana mashabiki wa Yanga kwa nini wamempiga kipa mawe. Iko mimi sijapenda sana, sijapenda. Huu sio mpira. Watanzania tuna umoja, Watanzania tunapendana, Watanzania ni kitu kimoja. Mnarusha mawe, mnarusha chupa. Yaani ina maana Yanga inasifungwe kwa timu gani kupana wewe? Kwa ubora gani kupana yeye? Yaani ina maana hao mashabiki wanaelewa Yanga lazima ishinde, haiwezekani. Yaani waelewe, yaani huu ndo mwanzo. Na mechi yao na Geita wanafungwa tena.
Labda mchezo wa jana haukuwa fair, ndio maana labda wakaamua kufanya vitendo vile ambavyo.
Hamna cha fair, wao wenyewe tu wamechanganyikiwa. Yaani wameona tu muda unazidi kwenda, goli alirudi. Kwa hiyo walikuwa kama vile wanapagaa mashabiki wao. Mbona Simba na tunafungwa hapa na tunafungwa na tukaweza, lakini wala tumetulia. Mimi nataka kwa si tu au uongozi wa Yanga kwa ujumla, kina engineer nani, waambie mashabiki zao waache morali kubwa. Hii ni ligi. Kila mmoja akajipanga na kila mmoja anakuja uwanjani kwa attention kubwa ya kutaka ushindi. Waelewe kuna kufungwa, kuna draw, kuna sare, yote inaweza likatokea. Kufungwa kwa wewe ina maana wao wanaamini sana Yanga ni timu yao. Kwa ajili juzi kapiga mtu goli 5, sio 5, najua Yanga ni bora zaidi. Yanga haina ubora hiyo hata kidogo.
Unamaanisha nini kusema Yanga haina bora zaidi wakati
Ni timu dhaifu sana katika msimu huu. Ni wachezaji ambao wamesajiliwa ni dhaifu sana katika msimu huu. Mimi nakwambia, acheni, unajua nyinyi watu wengi wanaangalia Yanga na Elimeleki. Elimeleki ni timu mbovu. Elimeleki ni dhaifu. Elimeleki hawana uwezo huo. Ni timu ambayo haina kiwango hiko. Kwa hiyo Yanga angalia game zao mbili, na Namungo na hii ya jana. Uone kama Yanga ni nzuri au si nzuri. Yanga ni bado sana timu dhaifu. Mimi naambia hivyo. Ina maana lazima waelewe mashabiki wa Yanga waelewe timu yao ni mbovu.
Kwani hata nyinyi hajafikia kwa uwezo wenu?
Simba ni timu bora. Simba ni kikosi bora. Simba ni timu bora katika Afrika ya pili. Ya kwanza Mamelodi, ya pili Simba. Wewe kama wewe ufuatilia, afu nyo utaona. Simba iko vizuri. Kwa hiyo mimi na imani na kikosi changu. Sina shaka na timu yangu.
Lakini nyinyi pia mlipopata matokeo ambayo hayakuridhisha na Power Dynamos, kulikuwa na kivumbi kwa upande wenu.
Ile morali tu watu waliona muda wanakwenda, sababu jamaa walituni goli moja, lakini baadaye kina Boko kina Chama kama tulieni, mambo yanakuwa mazuri. Na kweli mambo yamekuwa mazuri. Kwa ni morali tu ya baadhi na wale sio Simba, wale ni Yanga, walivaa tu jezi za Simba vurumai uwanjani. Baada ni Yanga sisi baadaye tukaja kujani kuwashtukia, wale sio Simba.
Mashabiki wa Yanga
Simba katika mashabiki wenye heshima Afrika, hata kafu wanajua Simba mashabiki wao.
hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Hawanaga vituko, hawanaga vurumai, wakifungwa wanalizika, wakidraw wanalizika, wakishinda wanalizika. Yaani hawanaga shida yote mashabiki wa Simba. Yanga ndio wanakuwa wana shida hiyo, sababu sio watu wa mpira, hata viongozi wao sio watu wa mpira. Ndio maana wanatakiwa ni waambie nini, watulie mashabiki zao. Wakifungwa watulie. Hili jambo la kawaida kwenye football linatokea.
Mbona nyinyi kama mashabiki wa Simba mnamlalamikia sana golikipa wenu Ayubu kutokana na labda anaruhusu karibia kila mechi goli moja?
Sio sisi, hao ni Yanga. Yaani sisi wana Simba hatuna shaka na Ayubu. Ayubu ni kipa bora nzuri ambaye ana uwezo, sisi ni mpiganaji uwanjani. Goli ambalo lilifungwa ni mistake ya kawaida ambayo fullback alikuwa kamziba hajaona, ndio maana akafungwa. Lakini mimi kwangu mimi Ayubu baada ya Aishi anakuja Ayubu, baada ya Ayubu anakuja Salim. Mimi sina shaka na Ayubu.
Sio kama Diarra tu alivyofungwa jana kimakosa kama kipa mwingine.
Hii timing watu sio kimakosa, ile ilipigwa counter attack, mtu kapiga header chuma, ikapigwa wengine mtu kapika press moja kwa moja chuma. Kwa hiyo yani ni kwanza ukiniambia mimi, yaani ukiniambia hivi Diarra na Ayubu nani bora? Mimi nitakwambia Ayubu bora.
Roja, sema kweli, Diarra huyu protector mdaka mishale na golikipa Ayubu.
Nimekwambia hivi, yani tukiangalia historia za nyuma, acha jamaa kuja Simba jana juzi, historia yake jamaa tutoka alipotoka huko, Ayubu ni kipa bora.
Sema tu watu wanampa attention kubwa kama vile awe na uoga fulani. Mimi nataka wewe atulie. Hii hapa ndio Tanzania, hii ndio football yetu. Mimi naamini ule ubora wako wewe tulia nao, watu pia wazidi kuona. Kwa mimi kibarua ni Ayubu.
Unatamani siku ya leo mechi dhidi ya Wajerajela Ayubu awepo langoni?
Kama kawaida pale golini yeye, fullback Kapombe, Shabalala. Kama kawaida yani Robertinho yule amwachi. Kwani ana ubaya gani? Hana ubaya wote. Ni watu tu, ni mashabiki tu wa Yanga ambao wanambeza, lakini hana ubaya wote. Golini yeye na Simba leo anapata ushindi mnono tu. Mimi nakwambia.
Na sio nyinyi wanasema mlikuwa mnalalamika kwamba Simba haichezi mpira mzuri.
Simba anaga hivyo, Simba mikagi, Simba inacheza mpira mzuri. Yaani hawa wanambeza. Nikwambie kitu kimoja. Wanaofanya vuluma yote ili ile kocha Robertinho aondoke ni Yanga.
Yanga Afrika.
Kwa sababu wanajua Robertinho kwa Yanga hapatagi hata pointi hapatagi pale. Anafunguaga tu chini ya Robertinho. Kwa hiyo maana waeta fitina fitina, maneno maneno ili kocha aondoke. Sisi tunaambia hivi, kocha aondoki, kocha sisi tuko naye na kocha bora, waelewe Simba ni timu bora na leo ubora wa Simba utaonekana leo.
Leo mnacheza mchezo wenu dhidi ya Tanzania Prison wa Jelajela. Mara ya mwisho mlipata ushindi wa bao 1-0 dakika za mwisho, yani mpira ulikuwa mgumu. Siku ya leo yaani kama kutakuwa na ugumu na nyinyi kwamba watani wanajiandaa kuwacheka.
Yaani tunaelewa kama game itakuwa si rahisi. Na imani hata mpaka dakika inavyoongea naye mikono ya watu tayari ishaingia. Ili kwa kuwafanya wale waje kwa attention kubwa, kwa kupanic ili watufunge wao watucheke. Ili viongozi wanajua, wachezaji wanajua na mashabiki wanajua ambao wako Mbeya. Yaani ndio Simba wamejipanga, waelewe tu Simba kajipanga kweli kweli leo. Prison ni timu nzuri ambayo kila msimu Simba inamsumbuaga. Lakini kwa sababu Simba anataka pointi 3 na goli 3 ili akae pale juu, leo atusamee.
Unamaanisha nini kwamba kuna mikono imeingia?
Baada ya jana Yanga kufungwa jana, viongozi wa Yanga hawajalizia, kina engineer wote viongozi wao hawajalizia. Kwa hiyo lazima kuna mkono utaenda kule. Sisi tunafahamu mpira football ya Tanzania uko vipi, ili wale tu wakaze, ili Simba either apigwe wao waone tuko sawa sawa. Na hilo wakina Mangungu wanalijua, kina Twagera wanalijua, na baadhi ya wachezaji wote kwa ujumla wanajua nini ambacho kipo. Mimi naambia tu tumejipanga, tuko vizuri nje ndani. Leo Simba aondoka na pointi 3.
Kwa leo ushindi unakuwa mnono ili
Tena goli 3. Yaani sio mnono, goli 3. Yaani na mpira mwingi utapigwa leo.
Kuna Benjamin Asukile pale, kuna Jumane Alfadhili, ukuta mgumu sana wa Tanzania Prison.
Sasa hivi kwa mfano unaweza kweli ukaizuia forward za Simba dakika 90 asipate goli? Unaweza kumzuia Onana, Luis, Chama. Kweli Boko sasa yupo kwenye fomu. Hivi unaweza kweli? Ai, si rahisi. Hizo.
Hapo naona umemzungumzia Miquissone. Miquissone ambaye watu wengi sasa wanalalamika hayupo yule Miquissone ambaye tumezoea kumuona. Kwanza amenenepa alafu haperform vizuri.
Ni kweli alivyokuja alikuwa na weight kubwa, hilo ni jambo la kweli, lakini yeye mwenyewe juzi kati kwenye peji yake kaandika anafanya mazoezi ya nguvu na sasa hivi kidogo kidogo umri wake unaanza nini kiwango kinaanza kupungua. Mimi na imani tumpe muda na tumpe tuma kitu fulani, Miquissone atabadilika zaidi. Atakuwa yule wamekaa nyuma zaidi. Unajua wenzetu kule Waarabu, ukienda kwa timu za Kiarabu mishahara ni mikubwa sana. Alafu kule hakuna mambo mengi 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 sana. Kwa hiyo lazima mchezaji lazima alizike na maisha yawe fresh zaidi. Mimi na imani yeye mwenyewe anavyojifua, anavyopambana, Luis katika ubora wake atarudi tena vile vile.
Kwa hiyo inamaanisha leo mashabiki wa Yanga watashangilia Prison kwa ubora.
Tena wako tayari kwa kushangilia hivyo, sababu wanataka Simba afungwe. Na tayari mimi nakwambia wako yani wamejipanga kwa ajili Simba afungwe, lakini hawataweza. Waje waende uwanjani wakae mitano washangilie. Simba akajipanga vizuri sana. Tunaelewa ugumu wa game ya leo. Tunafahamu. Hata kocha pia anajua, wachezaji pia wanajua, lakini mimi na imani na ubora wa timu yangu, nataka pointi 3 anakufa Yanga.
Roja, huoni kama ratiba ni ngumu sana? Mkitoka kucheza na Tanzania Prison mnaenda kucheza na Singida Fountain Gate tarehe 8.
Ratiba ni ngumu na ligi imekuwa ngumu na kila mmoja anakuja uwanjani kwa tension kubwa kwa kutoka ushindi. Tukitoka hapa tunaona mbele ya safari. Mimi na imani tu tumejipanga, hata tukitoka hapa tukaenda mechi ijayo Simba itafanya tu vizuri tu. Hilo mimi sina shaka nalo.
Na mkitoka hapo pia mnasubiri National Ahly, timu namba 1 kwa ubora barani Afrika.
Game itakuwa nzuri, wakubwa wakubwa wanakutana.
Wakati kuna maneno nasema kama nyinyi mashabiki wa Simba mbele ya kamera mnasema game nzuri, lakini nyuma mnaona kama mnaenda kupoteza kutokana na National Ahly anavyocheza.
Hatujawahi kufungwa kwenye shamba la bibi hapa kwa Mkapa hata siku hii moja.
Raja alikufunga 3-0 hapa.
Na ile ilikuwa watu afu watu ilikuwa timu, yani timu ilikuwa ina kidogo na Migogoro ndani na nje. Kwa maana walituwini. Lakini mimi nakueleza kweli, yani timu ilikuwa, unajua timu kishakuwa na shida ndani na nje, watu wanakuwa waelewani. Elewa maneno yangu nakwambia. Kwa hiyo sisi hapa tumejipanga vizuri, tuko vizuri na Waarabu sisi tunawasubiria waje hapa tupigane nao, tupigane nao na mimi tunawafunga.
Mnawafunga National Ahly
vizuri sana bila shaka yote.